Karibuni tena katika mafundisho yetu ya kila siku. Natumai mmekuwa na siku njema, Mungu amewahifadhi salama. Mimi niko mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi ambao ametulinda siku nzima hadi kufikia usiku huu wa sasa. Wanachukua muda huu kuwakaribisheni nyote ni katika mafundisho. Wageni wote karibu sana. Hapa ni mahali ambapo ni sahihi kwa Mkristo yeyote yule ambaye anamtambua Mungu na kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuombe kufungua ibada yetu ya siku ya leo. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru maana wewe ni Mungu usiyebadilika siku zote Bwana. Sifa ni zako Mfalme wa Falme, maana wewe ni mwenye nguvu na mamlaka yote. Usiku huu Bwana, tunapenda kujifundisha neno hili Mfalme wa Falme, tusaidie, tuinue imani zetu, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, maana Bwana unatenda, unatupigania, unatuongoza. Acha Bwana jina lako lihimidiwe usiku huu tutakaposikia neno lako Mfalme na kujifundisha na kupata kubadilika. Pokea sifa, maana unastahili. Kwa jina lako nimeomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, kulingana na neno la siku yetu ya leo ni kuhusu hekima. Tujifundishe kuhusu hekima. Tujue hekima ni nini. Twawezaje kupata hekima na twawezaje kutumia hekima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ni hali ya kuwa na kiwango kikubwa cha kuelewa mambo kupita hali ya kawaida. Yaani uko na uwezo ama kiwango cha kuelewa mambo yaliyofichika ambayo mtu wa kawaida hawezi akayapambanua. Hekima ni kiwango cha kuweza kutathmini mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyatatua. Bwana asifiwe sana. Hekima kulingana na maandiko hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hekima ni Mungu ambaye hushusha ndani ya mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 31:3, maandiko yanasema kwamba nami nimemjaza Roho wa Mungu pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi. Ustadi hapa ni hekima. Kwa kizungu inasema kwamba and I have filled him with the Spirit of God in wisdom and in understanding and in knowledge and in all manners of workmanship. Bwana asifiwe sana. Hapa Mungu alikuwa amemchagua Bezaleli mwana wa Uri, akapata kumtia roho yake na akamtia hekima na uwezo na ujuzi katika kila aina yote ya ufundi. Ni Mungu alimpa hekima. Bwana asifiwe sana. Hekima ina uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hekima ina uwezo wa kuleta amani katika eneo fulani. Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri wa 9 kuanzia 13, maandiko yanasema kwamba na pia niliona chini ya jua mfano huu wa hekima ambayo ulinivutia sana. Palikuwa na mji mdogo uliokuwa na watu wachache ndani yake. Mfalme mwenye nguvu akainuka dhidi yake, akauzunguka, akaweka jeshi kubwa ndani yake. Katika mji huo kulikuwepo mtu mmoja maskini lakini mwenye hekima, naye akauokoa ule mji kwa hekima yake. Bwana asifiwe sana. Yule mtu alikuwa maskini, lakini kwa hekima yake Alipata kuokoa mji. Ina maana kwamba kwa hekima mtu anaweza kufanya jambo kubwa zaidi ambalo mtu wa kawaida hata kama ana nguvu hawezi kulifanya. Hekima huweza kutatua na kuhukumu. Sulemani alipewa hekima na Mwenyezi Mungu. Kukawa kwamba kulikuwa na wanawake wawili walikuwa na watoto, mmoja akamlea mwanae akafa, akamchukua yule mwingine akampeleka, akasema kwamba ni wake, wakabishania mtoto yule. Basi ile kesi ikaenda kwa mfalme Sulemani. Bwana asifiwe sana. Kwa hekima ambayo Sulemani alikuwa nayo, akasema kwamba na mtoto tumgawanye mara mbili, kila mtu achukue sehemu. Yule mama mwenye mtoto kwa uchungu akasema kwamba ni heri basi tumpe huyo amlee. Bwana asifiwe sana. Ndiposa mfalme huyo akagundua kwamba huyu mtoto ni wa huyu mama ambaye amesema ni heri wapeane, na yule mwingine alifurahi kwamba wakate wagawane. Pale mfalme akaweza kuhukumu kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima inaweza kuongoza taifa, maana taifa ama kundi la watu haliwezi likaongozwa pasipo na hekima. Lazima kiongozi awe na hekima. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy chapter 1, achague baadhi ya watu wenye hekima, wenye ufahamu na wanaoheshimika kutoka kila kabila, na Mungu ataweka kuwa juu ya wengine. Ina maana kwamba ataweka kuongoza wengine. Viongozi wote wanastahili kuwa na hekima ndiposa waweze kuongoza. Hekima vile vile husaidia mtu kusimama dhabiti katika jambo fulani. Husaidia mtu kustahimili hali fulani. Bwana asifiwe sana. Pasipo na hekima, watu wengi wanaweza kukata tamaa mapema na kuishia kuharibikiwa mambo. Lakini kulingana na hekima ambayo mtu mwenye hekima anayo, hali inapokuwa ngumu, atatumia hekima yake afikirie ni jinsi gani atapanga mambo yake ndiposa yasimame, yasiharibike. Isaya mlango kwa 33 kuanzia mstari mdogo wa 6 inasema kwamba na atakuwa msingi ulio imara kwa wakati wenu, ghala za wokovu tele, hekima na maarifa kumcha Bwana ni ufunguo wa hazina hii. Bwana asifiwe sana. Ndiposa hazina yako ipate kusimama, ndiposa mambo yako yapate kusimama, ndiposa uwe na ghala, lazima utumie hekima na maarifa. Bwana asifiwe sana. Vitakusaidia kusimama, vitakusaidia kufanya hesabu zako ziingiane, kwamba nikiunganisha hiki ama nikifanya biashara hii ama nikifanya kazi hii na hii kwa hekima, itaweza kunipa ghala, itaweza kunipa ufunguo wa hazina. Bwana asifiwe sana. Maana itakuwa msingi. Unajua msingi unapokuwa na nguvu, basi nyumba mzima itakuwa na nguvu, na hekima ndio itakuwa msingi ulio imara na italeta ufunguo wa hazina. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Hekima huleta mali na utajiri. Maana unapofanya mambo yako kuwa kwa msingi ulio imara, unapofikiria kiundani ni jinsi gani ufanye ndio upate kufanikiwa, hekima inaweza kuleta mali. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 28 kuanzia 4. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba kwa hekima yako na ufahamu wako umejipatia utajiri, nawe umejikusanyia dhahabu na fedha katika hazina zako. Ndiposa mtu apate kufanikiwa. Wale watu ambao wamefanikiwa zaidi, utapata kwamba watu hawa walitumia hekima. Mtu alikuwa na pesa fulani, akaona kuliko ni kule hizi pesa zitaisha, acha nianzishe mradi fulani. Alitumia hekima, akapiga hesabu kwamba nikifanya mradi huu, baada ya muda fulani nitapata riba fulani, nitapata profit fulani, na hii profit tena nifanye hivi na hivi inipe kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Unapata kwamba mtu huyu anaanza kuendelea, anaanza kujizolea utajiri. Baada ya muda utapata mtu huyu anaendelea. Alitumia hekima. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wameendelea. Mtu akikwambia historia yake mahali ambapo alitoka, huwezi ukaamini. Mtu anakuambia nilianza kupika mandazi kwa mfuko mmoja, nikaenda miwili, nikaenda bandili mzima, hivyo hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Alitumia hekima, akasema hii pesa ndio ni kidogo na nikikula itaisha, acha nianzishe biashara, acha nianzishe mradi. Kwa hekima anapiga hesabu zake hadi ile pesa zinaanza kuzaana, zinaanza kuzaana, na vile zile pesa zinazaana ndipo ambapo anapata utajiri wake. Na hekima ni bora kuliko silaha za vita. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na hekima unaweza ukasikizwa mbele ya watu. Tuchukue mfano, tuwe na mtoto ambaye amejaliwa roho ya hekima. Mtoto huyu anaweza akaenda mbele ya kusanyiko la watu akaongea point ambayo kila mtu ile point atapata kuihisi na kuichukulia uzito. Asema hakika huyu mtoto ametumia hekima kuongea hii point. Bwana asifiwe sana. Hekima itafanya usikilizwe na wanadamu na watu wengi, watajivuta kwako kuja kusikiliza kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Malkia Sheba alikuwa akikuja kwa Sulemani kusikiliza mawaidha ya Sulemani, maana Sulemani alikuwa na hekima. Tunafaa kuomba hekima itushukie sisi kila wakati. Tunapofanya mambo yetu kwa hekima, basi mambo yetu yatakuwa sawa sawa. Na Mungu humpa mwanadamu hekima, ni kwamba hii hekima imsaidie mwanadamu kufanya kazi, ama imsaidie mwanadamu kutatua mambo ambayo wanadamu wengine huenda wameshindwa kutatua. Bwana asifiwe sana. Mungu huchagua mtu ambaye anampa hekima. Maana kusoma katika kitabu cha Kutoka 35 kuanzia mstari mdogo wa 30, andiko linasema kwamba kisha Musa akawaambia Waisraeli, tazameni, Bwana amemchagua Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho wa Mungu pamoja na ustadi. Ustadi ni hekima. Bwana asifiwe sana. Na uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi, ili kubuni michoro ya kupendeza katika ufundi wa dhahabu, fedha na shaba, kuchonga vito na kuvitia mahali, kufanya ufundi kwa mbao na kujishughulisha na aina zote za ufundi wa kupendeza. Tena amempa yeye pamoja na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani uwezo wa kufundisha wengine. Maana Mungu aliwapa Oholiabu na Bezaleli hekima wasaidie katika kazi. Aliwapa ustadi, akawapa uelewa, akawapa maarifa, na wakaweza kufanya kazi ya kuchonga vitu.
Bwana asifiwe sana. Oholiabu alipewa hekima apate kufundisha na wengine kazi za mikono. Mtu anapokuwa na hekima, ni Mungu amemtia ile hekima imsaidie katika shughuli zake za kila siku, imsaidie katika maisha yake ya kila siku. Maana kwa hekima maisha ya mwanadamu huimarika. Bwana asifiwe sana. Ukimchukua mtu mwenye hekima na mtu mpumbavu, wana tofauti mkubwa zaidi. Mtu mwenye hekima mambo yake utapata kwamba mara nyingi mambo yake yamepangika, mambo yake yana ufundi fulani ndani mwake ukiyatazama. But ukiangalia ule mtu ambaye ni mpumbavu, mambo yake mara nyingi yamevurugika, hayana mwelekeo. Hekima inaweka mambo katika mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuombe Mungu atujalie roho ya hekima, maana Mungu ndiye hutia hekima ndani ya mwanadamu. Lazima tuwe na hekima ndio tuweze kuishi vizuri na wenzetu. Ni lazima tuwe na hekima ndio tuweze kuendelesha biashara zetu. Ni lazima tuwe na hekima ndio tuweze kuendeleza shughuli tofauti za maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tusipokuwa na hekima tutakuwa wapumbavu na kila siku tutaona ugumu ndani ya maisha. Lakini tunapokuwa na hekima tutafikiria zaidi na kuweza kutafuta suluhisho la maisha. Hali iwapo ngumu, kwa hekima unaweza kupata suluhisho la mambo. Hekima na maarifa ndivyo funguo tu ambavyo vinaweza vikampa mwanadamu ufanisi. Bwana asifiwe sana. Hata ukipewa pesa kiasi gani, upewe mali nyingi kiasi gani, pasipo na hekima ni kazi bure, maana utaviharibu kwa njia isiyoeleweka, utaviharibu hovyo hovyo. Lakini mwenye hekima hata akipewa pesa kidogo kiasi gani, ata make sure kwamba amefikiria ni kitu gani ambapo ata invest ndani. Bwana asifiwe sana. Kipate kumzalia pesa zingine na zipate kuendelea kuzaana. Hekima inaweza fanya maisha ya mtu yakabadilika hadi watu wengine wakose kuamini. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuombe Mungu sana atusaidie roho ya hekima. Tuombe Mungu atupe roho ya hekima itusaidie kutatua shida za maisha yetu ya kila siku ambayo tunayapitia, maisha ya kiuchumi. Hekima itusaidie kutatua. Hekima itusaidie tufikirie biashara, tuinvest kwa sekta nyingi, kama ni kufuga kuku, kama ni kuanzisha biashara, kama ni kutoa mitaji, kutoa mikopo kwa kupata riba. Tufikirie kwa hekima. Mungu atupe hekima, tufikirie na maisha yetu yatabadilika, hatutalia. Maana tukiinvest sasa hivi kwa hekima, tuinvest kwa mfano katika biashara ya kuku. Bwana asifiwe sana. Na uhakika kwamba baada ya muda fulani wale kuku watakuwa wakubwa. Ile pesa ambayo uliinvest ukiuza, utapata kwamba umepata a profit juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hekima hiyo profit zingine ufanye matumizi yako na zingine bado urudishe kwa investment. Utapata kwamba utaendeleza hiyo system, utaenda system, unapanua. The more unasonga, the more unapanua. Utapata kwamba itafika wakati miaka kadhaa, 2 au 3 ama 5, umefuga kuku wengi kabisa kwa hekima, na hutawahi lia njaa, hutawahi lia mateso, kuteseka. Unless kuna mateso mengine, lakini mateso ya kifedha na ya kiuchumi utayasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaelimishana, sihubiri bali nafundisha. Bwana asifiwe sana. Na mambo mengine utayasahau, mambo kama ya pesa kidogo kidogo ya kuomba 100, kumpa pesa 50, sijui oh nitumie, sijui nimekwama, sijui tusonda kutu. Hiyo mambo utakuwa umeyasahau. Bwana asifiwe sana.
Kazi ya kuombaomba mia nini utakuwa umesahau. Utakuwa ume advance, umeenda kiwango kingine, unaanza kuomba maelfu. Ukizidi kwa biashara, ambia nikopeshe 2,000, ni boost stock yangu, baada ya siku 2 na kurudishia. Unaona? Utakuwa umeenda mbali. Kwa hekima, tutumie hekima vizuri, itusaidie sisi kuishi. Hekima hii itusaidie sisi kuishi maisha mazuri, itusaidie kuishi maisha ya amani, itusaidie kuishi maisha ya furaha. Bwana asifiwe sana. Tutumie hekima, tutumie hekima. Kunapokuwa na tatizo katika familia zetu ama miongoni mwa watu, marafiki zetu, na tuna uwezo wa kutatua ile shida kwa hekima, tutumie hekima tatue ile shida, bali tusitumie hasira. Bwana asifiwe sana. Hata unapokosewa usitumie hasira, bali tumia hekima na itapata kuleta amani. Bwana asifiwe sana. Hekima ni ufunguo wa ufanisi wa mwanadamu. Hekima huleta utajiri kwa mwanadamu. Hekima huleta amani. Hekima ni zaidi ya zana za vita. Bwana asifiwe sana. Jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 kuanzia 13, tukapata kwamba yule mzee alikuwa maskini, lakini kwa hekima yake alipata kuokoa mji. Bwana asifiwe sana. Hekima. Hekima hufanya mtu kusimama na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Hekima huongoza, hufanya mtu kuongoza wengine kwa njia iliyo nzuri. Bwana asifiwe sana. Hekima hufanya mtu kukusikiliza. Lazima tuombe hekima. Lazima tuwe na hekima. Usiku huu na wapendwa, tuombe Mungu atusaidie hekima, itusaidie sisi katika sehemu tofauti tofauti za maisha yetu. Tuombe Mungu atupe hekima. Bwana asifiwe sana. Sitakuwa mrefu bali nitaachia hapo, lakini nakuachia mwenyewe ujihoji. Je, unahitaji hekima kuimarisha maisha yako? Basi omba Mungu akupe hekima, na ukishaomba uanze kupractice kile kitu ambacho ndani ya moyo wako unahisi kuanzisha kukifanya kama mradi. Hicho kitu omba Mungu akupe hekima ukianzishe. Usiwe kwamba tu unakifikiria ndani ya moyo wako lakini haupractice kukifanya kwa field. Bwana asifiwe sana. Kwa vile uko na hiyo ndoto, omba hekima na uanze kufanya practice. Hata kama una hela kidogo kiasi gani, anza na hizo. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka mama yangu tulipofungua kibanda pale Bumbe, hatukuwa na pesa ya kutosha, tulikuwa na pesa kidogo, tukalipa rent, pesa zikaisha. Sasa za kulipa rent tukalipa, maana mwenye atasema kwamba tulipe miezi mitatu yenye imefuatana, tukalipa 6K. Sasa tulikuwa nadhani kwamba tutalipa mwezi mmoja, then hizo zingine tuinvest katika biashara. Lakini kwamba tumelipa zote, tukabaki na shilingi 1,000. 1,000 tukapiga hesabu, kuna transport hapo, kutafuta stock, kwamba umebaki stock ya 500, 400 ndio transport, ingine umejiweka kukula. Tukaanzia mahali pale pole pole 500. Saa hii unaweza shika 3,000, unaweza shika 2,000, unaweza shika hadi 5,000 kutoka kwa 500. Hekima, tulitumia hekima vizuri. Tukasema kuliko to give up, wacha tung'ang'ane, tujaribu. Tukafikiria, tukaanza biashara ya mboga, tukaona kwamba competition ilikuwa high. Tukafikiria tufanye nini? Kwa hekima tukaanzisha biashara ya kuuza matunda.
ambayo ilikuwa less competitive na ikashika hadi wakati huu. Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuombe Mungu atujalie moyo wa hekima. Hekima huleta utajiri. Hao watu wote ambao nao wamefanikiwa walitumia hekima, walijisacrifice kwa hekima, kusema kwamba hatujinyima wakati huu, lakini wakati ujao tutakuwa sawa. Na yule mpumbavu anapopata pesa atakula wakati huu, wakati ujao aanze kuomba omba. Bwana asifiwe sana. Lakini mwenye hekima atajisacrifice wakati huu, hata kanyage chini, apewe nguo moja, lakini mbeleni baadaye apate utajiri, abadilishe manguo venye anataka kwa hekima. Sitakuwa mrefu, wacha niachie hapo. Natumai kwamba umepata kimoja mawili. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, tumejifunza kuhusu hekima. Bwana, tushushie hekima, itusaidie Bwana kutatua shida za maisha yetu. Kila mahali ambapo tumelia kwa kukosa hekima na maarifa, mambo ambayo Baba kwa maarifa tungeweza kuyatatua, lakini kwa kukosa maarifa tumeona kuwa magumu zaidi maishani mwetu. Baba, tusaidie hekima tuweze kuyatatua Bwana, tuweze Bwana kutatua shida hizi ambazo tunazipitia kila siku. Mfalme wetu, tusaidie hekima, itusaidie kuishi kwa amani na wenzetu. Hii hekima itusaidie kuokoa hata wenzetu Bwana. Tupe hekima mfalme wa wafalme, itusaidie Bwana kusimama dhabiti katika utukufu wa jina lako. Maana kwa hekima Bwana tuna uwezo na nguvu ya kufanya mambo makubwa ambayo Bwana kwa kawaida hatuwezi kuyafanya. Baba, wewe kulingana na maandiko unasema kwamba hekima hutoka kwako. Ni wewe Bwana upeanaye hekima. Basi Baba, nasi usiku huu tushushie hekima, itusaidie Bwana kila mmoja ambaye ana ndoto ya kujiendeleza kimaisha, kibiashara, mfalme wa falme, na umpe hekima ya kuweza kupata mtaji na kuanzisha biashara yake, kuanzisha investment zake. Mfalme wa falme, shusha roho ya hekima kwetu Baba, jinsi ulivyoshusha juu ya Bezaleli na Oholiabu, ukawashushia roho ya hekima, wakaweza kuwa na ustadi katika kufanya ufundi, kuunda michoro na kupendeza. Asante Bwana, nasi tushushie hekima hiyo. Ninaamini kwamba Baba unashusha hekima na maisha yetu unaenda kuyabadilisha, hayatabaki jinsi yalivyo. Pokea sifa, wewe ni Mungu. Nimeamini kwamba Bwana umeanza kutenda kazi nzuri maishani mwetu. Unashusha hekima juu ya kila kichwa cha mpendwa katika grupu hii ambayo anasikiliza mahubiri haya, mafundisho haya. Mfalme wa wafalme, badilisha hali za maisha yao kupitia hekima. Rejesha uhusiano wao mzuri Bwana kupitia hekima. Pokea sifa, maana Baba unatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.